Ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema tuongeze matumizi ya internet kutoka asilimia 43 mpaka asilimia 80. Na katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi pia tumeweza kuona ni namna gani. Tumefanya hapa miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza ni kutengeneza zinaitwa Wi-Fi za wazi, maeneo ya wazi yaweze kupata Wi-Fi. Na lengo letu hili ni kujaribu kuangalia kwenye labda vyuo vyetu vikuu au maeneo ya wazi tofauti tofauti. Tumeanza kama pilot, tuna jumla ya kama maeneo 6 ambayo tumeanza nayo. Kuna moja ni la msingi sana lakini bado hatujalitangaza wazi, lakini tumeshakamilika. Nyerere Square pale. Nyerere Square kuna internet ya wazi. Hatuja launch lakini tuko kwenye hatua za mwisho, na nadhani hiyo siku tutakapoenda ku launch eneo lile tutawaita pia waandishi wa habari ili muweze kuona ni namna gani tumeweza kutekeleza. Nia ni kuwawezesha tu Watanzania waweze kupata internet ambayo iko ya wazi. Inakuwa labda free kwa muda fulani kidogo, labda dakika 20 30, kama unataka kuendelea unaweza ukalipia, lakini vinginevyo kwa kuanzia tutaanza tunatoa dakika 20 au dakika 10 depending na tutakavyokuwa tumeona sawa, ili Mtanzania kwa mfano hana bando na ana shida ya kufanya jambo la dharura aweze kufika pale akafanya na akaweza kupata taarifa. Na tuna imani tukifanya hivyo tutawaingiza Watanzania wengi sana kwenye matumizi ya TEHAMA. Lakini kwa sababu nilikuwa nimesema ni pilot, tumejaribisha kwenye maeneo mbalimbali. Tumeweka Nyerere Square pale ambayo ni sehemu ya wazi, lakini tumeweka kuna chuo kimoja cha wanawake kiko Iringa inaitwa Lungemba, lakini tumejaribu kuna sehemu fulani Zanzibar panaitwa Kiembe Samaki na yenyewe ni sehemu ya wazi, lakini tumejaribu pia na kwenye masoko. Nia ni kuanza kuona tunakwenda vipi, kwa sababu plani baadaye itakuwa tunaenda sasa kama ni kwenye vyuo vikuu, tunamaliza vyuo vikuu vyote, tukimaliza labda kwenye mabasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ndio mpango ambao sisi tunauwaza. Tuna mradi mwingine ambao ni mkubwa, tunaenda kwenye Tanzania ya kidigitali. Tunaendaje kwenye Tanzania ya kidigitali bila kuwa na internet? Hapo awali nilieleza minara mingi iliyoko ina teknolojia ya 2G, mtu mwenye kitochi tu. Lakini kule vijijini kama tunataka tuwalete kwenye hii Tanzania ya kidigitali, ni lazima minara yetu iwe na uwezo wa kuweza kuwa na mtu akawa na simu janja akaweza kupata, amini akatumia. Kwa hiyo tuna hakikisha ile minara yenye teknolojia ya 2G tunaweza kuongeza nguvu ili iweze kupata teknolojia ya juu zaidi ambayo ni 3G pamoja na 4G, ili kwamba Watanzania aweze akiwa mahali kokote aweze kufanya shughuli zake, kwa sababu tunajua hata nyewe waandishi mnaenda katika maeneo unafika huwezi kutuma habari kwa sababu teknolojia hiyo haipo. Kwa hiyo tumeanza kwa kutangaza au tuko kwenye mradi tayari kwa ajili ya kuongeza nguvu za minara 127, lakini tunavyozungumza sasa hivi tuna fedha nyingine ambazo tumepata kutoka kwenye mradi wa Tanzania ya kidigitali, tutaenda kuongeza nguvu ya minara mingine 488. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, lengo ni kuhakikisha minara yote ya Tanzania ambayo ina teknolojia ya 2G inaweza kupata kuanzia 2G. Hatuifuti kwa sasa hivi kwa sababu Watanzania wengi ndio simu walizonazo. Tutaacha 2G lakini itakuwa pia imeendelea kwenye hiyo 3G, 4G katika maeneo yote. Nimeeleza kwamba tunapeleka vifaa vya TEHAMA kwenye shule, lakini tulipata changamoto, unapeleka vifaa unakuta mwalimu hawezi hata kutumia hicho chombo kwa sababu na yeye hajaweza kupata hiyo elimu. Kwa hiyo tunafanya mafunzo pia ya TEHAMA kwa walimu wetu walioko ambao wananufaika na mradi wetu wa kupeleka vifaa vya TEHAMA. Na mpaka tunavyozungumza sasa hivi mradi huu tulianza 2016 na tunavyozungumza sasa hivi tumeshatoa mafunzo kwa walimu 3465 ambao ndio wanufaika. Shule zao zimepata vifaa vya TEHAMA, lakini tuwasaidie pia, wanaita ile computer literacy pia iweze kuwa nzuri kwa walimu hao ili waweze kuwafundisha watoto wetu. Mradi mwingine ambao pia UCSAF inautekeleza unaitwa mradi wa tiba mtandao. Tunataka tutumie TEHAMA tuone ni namna gani inawapunguzia Watanzania gharama. Telemedicine au tiba mtandao ni tiba ambayo daktari bingwa aliyeko Muhimbili kwa kutumia TEHAMA anaweza akajua mgonjwa aliyeko Katavi anaumwa kitu gani. Badala ya kumpa referral yule mgonjwa atoke Katavi asafiri kilomita nyingi mpaka afike Muhimbili for referral, wanamwanzia kwa kutumia TEHAMA. Unaunganisha vifaa hapa na vifaa vilivyoko kule kwake, wanaweza wakamuona wakaona hapana, hii sio referral, hahitaji kuja Muhimbili, fanya hichi na hichi na hichi na hichi. Anamsaidia daktari kuona ni namna gani anaanza. Tumeanza kuunganisha hospitali 8, hospitali 6 za Mikoa, lakini hospitali ambazo zimeunganishwa nayo ni Muhimbili pamoja na Moi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ile huduma ya madaktari bingwa kutoka katika hospitali ya Muhimbili. Lakini vile vile hatujawacha wenzetu wa Zanzibar, tumeunganisha shule yao, hospitali yao ya Mnazi Mmoja iliyoko Unguja na Abdalla Mzee ya Pemba ili waungane na Muhimbili. Na kwenye hili tumeunganisha mpaka ile JKCI, ile hospitali ya mambo ya moyo. Lengo ni hiyo hiyo, kupunguzia serikali gharama ya watu kusafiri na kulipia referral. Tuanze kwanza kwa kutumia teknolojia tuweze kuona tunafika wapi kutoka katika badala ya kumsafirisha mtu tutumie teknolojia, alafu ikionekana imekwama then tutarudi kwenye njia ya kawaida kwamba sasa labda anatakiwa aje for referral na kufanyia operation na nini. Lakini pia nia baadaye, kuna wenzetu India wanafanya operation, hata mtu yuko mbali anafanyia operation na madaktari bingwa walioko katika maybe Muhimbili, anamuelekeza kwa sababu madaktari wote wanajua procedure, wanasaidiana na kwa kufanya hivyo itapunguza sana gharama za serikali, lakini pia hata za Watanzania wenyewe watapunguza ile gharama ya kusafiri kwenda kufuata huduma mbalimbali. Mradi mwingine ambao huu ni mradi mkubwa, tumetangaza zabuni ya kupeleka huduma za mawasiliano katika maeneo 763. Hii ni zabuni kubwa sana ambayo tumeitangaza, na hii tumepata fedha kutoka Tanzania ya Kidigitali, ambayo tutakuwa sisi tuna maeneo mawili ambayo tutafanya. Jambo la kwanza tutaongeza nguvu za minara 488, lakini vile vile tutapeleka huduma za mawasiliano au tutajenga minara katika maeneo 763. Ni zabuni ambayo tuna imani ile nilikuwa nazungumzia, tumebaki na 4% ya Watanzania ambao hawana huduma. Naona sasa tunaweza tukapungua sana tukafika labda sasa 99% au asilimia 98 ya Watanzania. Na tuko kwenye hatua za kufanya evaluation. Zabuni wamesha submit, tunasubiri tu kufanya evaluation kwa ajili ya kuona ni namna gani tunaweza kupata watu wa huduma wa kupeleka huduma hizo. Naomba nieleze kidogo namna ambavyo tunafanya kazi na watu wa huduma, kwa mfano hao wajenga minara. Serikali inachofanya inaainisha maeneo yenye changamoto za mawasiliano. Ikishaainisha inasema labda Ilembo kuna, katika kata ya kijiji cha Ilembo kuna shida ya mawasiliano. Serikali inasema sisi tutatoa ruzuku, kwa sababu mtoa huduma makampuni ya simu haya anasema mimi siwezi kwenda kuwekeza kule kwa sababu nitarudisha hela zangu baada ya miaka 10. Mimi siwezi kufanya hicho kitu. Lakini serikali inasema kuna Watanzania wanaoishi kule, kwa hiyo ni namna gani tunawafikia. Kwa hiyo sisi tukiainisha maeneo tunaweka ruzuku. Tunasema ujenzi wa mnara mmoja ule ukikamilika kila kitu gharama yake ni shilingi milioni 350. Sasa hiyo milioni 350 serikali inasema mimi nitakuchangia wewe mtoa huduma, nitakupa labda shilingi milioni 100. Hizo zingine utaongezea wewe mwenyewe. Alafu mwisho wa siku wale Watanzania waweze kupata huduma za mawasiliano. Kwa hiyo ni ushirikiano na kwa hili napenda sana kuwashukuru watoa huduma za mawasiliano, makampuni yote ya simu tumeshirikiana, wote wanashiriki kwenye miradi yetu sana na kuhakikisha Watanzania wanapata huduma. Isingekuwa wao nisingekuwa nazungumza leo kwamba tumeweza kufikia Watanzania milioni 15. Tunazungumza milioni 15 kwa sababu ya ushirikiano baina ya sisi serikali pamoja na sekta binafsi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo sisi kama UCSAF tunayafanya, lakini tunakwenda wapi? Sisi kama taasisi tunakwenda wapi? Tuko hapa tulivyofika Watanzania milioni 15, tunakwenda wapi? Cha kwanza kama taasisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba Tanzania nzima Watanzania wapate huduma za mawasiliano. Kwa hiyo kila Mtanzania bila kujali anapatikana wapi aweze kupata huduma za mawasiliano. Hilo ndio jambo letu la kwanza ambalo sisi kama taasisi tumejipanga hivyo. Lakini jambo la pili ambalo tumejipanga, tunaenda kwenye Tanzania ya kidigitali. Kwa hiyo lazima minara yetu yote ambayo iko katika nchi hii iwe na teknolojia ya kuanzia 3G na kuendelea. Mtanzania asiwe kijijini kule hawezi kupata taarifa, hawezi kupata jambo lingine lolote kwa sababu hana internet. Tufike mahali sasa minara yote ambayo ina teknolojia ya 2G tunaipeleka kwenda kwenye 3G. Lakini kingine kikubwa zaidi ni hizi zinazungumzia open internet, open wifi, open internet. Tufike mahali vyuo vikuu vyetu wote wawe na open wifi ya wazi, lakini kwenye mahospitali yetu wawe na wifi za wazi, sehemu ambazo tunajua watu wanakaa wawe na matumizi, wapate internet za wazi, ili kwamba tuweze kuongeza zaidi matumizi ya internet, kwa sababu nadhani wote tunajua biashara, mtu anapokuwa na internet anaweza akafanya biashara ambayo ikamuingizia hela nyingi sana.
Lakini sio tu hivyo, hata Watanzania walioko vijijini wanaweza kufanya biashara na kadhalika kwa kutumia internet zetu ambazo tumeziweka. Sisi kama serikali tumetoa ruzuku ili kwamba ziweze kutokea. Baada ya kusema haya, nadhani haya ndio machache niliyokuwa nayo kuhusiana na taasisi ambayo ninaisimamia. Na washukuru pia kwa namna ya kipekee sana wafanyakazi wenzangu. Siwezi kufanya peke yangu, lakini wamekuwa pia msaada mkubwa sana katika kuona ni namna gani tunakwenda. Lakini vile vile nishukuru pia wizara yetu, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo tuna viongozi ambao wanatusaidia sana katika kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu. Lakini niseme tu tunajua Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atafikisha miaka 3 ya uongozi wake, na haya ndio mambo ambayo sisi tumeyatekeleza kumsaidia kutekeleza ili Watanzania waweze kupata huduma za mawasiliano. Na nipende tu kuahidi nia ya serikali ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma za mawasiliano na hususan wanaoishi vijijini. Sisi tumejipanga kama taasisi, tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania anaweza akapata shida yoyote kwa sababu tu ameshindwa kuwasiliana.